Hi guys. Good evening. I go by the name Steve. By the nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. It's high time that nashukuru tu kwa uwezo wenu vile mmetushikilia, mmetusaidia sana. So we thank you a lot. Nashukuru Mungu for everything and tulisema tu victory is on us and eventually muona the victory imekuwa na sisi. So simply because imekuwa kitushikilia, so tumekuja like a come together family, we thank you. Mmetushikilia, mission ijakuwa rahisi sana. Kwa Malindi, kwa yote ambayo muone imefanyika ni nini, ndio, lakini unajua Mwenyezi Mungu ako na sababu zake. And vile umeona hata kama mama ameenda, but we know, we believe that God vile hata ameenda kujiongeza, hata sisi tutajiongeza nguvu zaidi. Mtuombee zaidi, tushikane, tuone vile tunaweza saidia, because I believe God have a purpose. So the reason being, I don't want to talk too much. The reason being why I'm here, majority of you have been asking me, eh? Unatuambianga uko na CID, sijui uko na nani behind the camera, you have some boys. And remember what I told you that I have a circle. Singefanya peke yangu, kimbizana Mama Malindi kuokoa Dangulo haikuwa, it was not an easy task, but I thank God at the end of the day we are here. And today I would like to introduce my fellow fighters ambao tumepambana nao kwa hali na mali kuona hii mission imeisha. Mama Malindi hata kama alikuwa nini, but you can see amesurrender kabisa, amesurrender. And I believe it's through your prayers, it's through your advice zenu zenye mlikuwa mnatutumia. That's why we are here and we say thank you a lot, thank you a lot. So today I don't want to waste time vile najua wengine wetu mnapenda kunikashifu sana, wewe unaongea mingi nini nini, but I believe there is time for everything. And today ningependa tu mule muone, naona they are part of kama kuna wale wenye mnajua tuko na organization back in Nairobi, Dream Winner, wenye tunafanyanga nao kazi, wenye tunasaidiananga kufanya kazi ya community, kuingia kwa orphanage 1 2 3 hospital nini. So they are the people ambao waliamua kutusaidia, tukakuja huku nao Malindi, waliamua tu washikane na sisi ili kuona kwamba tumesaidiana, because hawangetaka sisi hadi sisi tupotelee. So that's why tulikujanga na huku Malindi. They have never been seen on the set, so we thank God for everything. So ningependa tu kuintroduce. Wangapi wanataka kuwaona? Inua tu mkono, inua tu hapo mkono please. Sijaona mkono imeinuliwa. Inua tu hapo mkono. Sema tu welcome, sema tu welcome. Yeah. So Jenny tu. Brother man, how are you?
Yes, niko poa.
Kazi yenyewe tumefanya poa sana, si ndio?
Fiti kabisa. Tumefanya kazi poa. Tunashukuru Mungu imeisha.
Yeah.
Yeah.
So sitaki kuongea mingi. They will introduce themselves, so ndo tuendelee. Take, it's your time. Introduce to the family.
Oh, saseni wakuu. Mi naitwa Sultan. Oh, natoka Nairobi. Leo tuko hapa Malindi. Tumepiga hiyo shughuli ikaisha poa. Tunashukuru sana kwa hiyo support yenu mmetupa, na tunaomba mzidi kutupea support. Asanteni.
Mkoaje? Okay, mi naitwa Kido from Nairobi, Dream Winner, lakini nimefurahia tukiwa hapa Malindi. Yenyewe kazi tumefanya haikuwa kazi rahisi but because pia tulikuwa tunapata support huku na pale, imebidi kazi ikafanyika vizuri. Yeah, haikuwa rahisi lakini.
Nasema unanitoroka, unanitoroka, usitoroke. Kuja, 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 karibu. Leon, njoo tu.
Leon,
So Family, this is Dangulo family, Dangulo family.
family ni kubwa.
Hey, guys, naona mnacheka. Mbona unacheka? Unajua mtu akiniona anakumbuka siku nilikuwa nafanyia Leon sijui. Guys, hebu kwanza nachekesha. Nimeona video fulani Leon.
Sijui umeona ile video nikikufanyia sijui aje, hadi unashangaa rada kwani.
Hiyo video si ya kawaida hiyo.
Lakini si mimi. Sasa usiniweke lawama. Yes. Hizi nimekawia kusema hii kitu. Yes, hello guys, is Oman Dangulo Official, na kama umefurahi kuniona just raise your hand. Na useme tu manzee God ni mwema, Mungu ni mwema. Kwa wale wote ambao wamekuwa wakitusupport manzee, tunashukuru sana, nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Then tunasemanga behind everything yenye iko na success kuna kuwa na wasee wengine nyuma. So this is our team guys, this is our team. Najua mnashangaa, mnajishangaza, mnaona afande ako hapa. Mnaona Liona kwa hapo. Manzee ni God, mkiona hawa maboys hapa hivi, hao ndio wenye wanakuwa nyuma ya kamera, kwa cameraman. Huyu pia ni assistant cameraman, but pia bado ni security. Wanakuwa nyuma yetu, wametusaidia kuweka zile ma hidden cameras, those hidden cameras zetu tulikuwa tumeweka everywhere. Manze guys, by that tumespend do, tulispend do mingi sana. Na tunashukuru Mungu sana manze kwa kila kitu ambacho tumefanya. Yaani ilibaki tu step kidogo tu tuweze kushika, tuweze kumalizana na huyu mama, but ni mjanja, sijamsema alienda Turkey. Ameenda Turkey, but hata huko Turkey pale ameenda pia naomba tu asikuwe na amani pia huko, si ndio? Huko pia atakuwa na amani. Haizi kuwa na amani. Hiyo kuua watoto wenye ameua, kunifanya wazimu. Hey. Lakini nasikia kamera sisiko na wapea amani.
Wewe umekuwa.
Okay, so guys, acheni niwaambie the main agenda ya kuninia hapa hivi. The main agenda ni ya kwamba mkituona hapo nje tukiwa tunafanya hii shughuli, kuna watu wengine nyuma yetu wenye na ambao wametua wakitusupport hapa na pale. Kuna watu ambao wametukua wakipushi kazi iendelee kusonga mbele, kama maboys hapa hivi wametusupport sana. Bado kuna wengine, kuna wanadada huko hivyo wanashughulika na mambo ya vile ambavyo tunaweza kula nini nini. Tuko watu wengi, Dangulo family iko kubwa. So guys manze, mkiwa hapo nje pia mnatusupport. Pia guys manze, tuko na event na ambayo tunaenda ya kuenda kutembelea, ni tunaenda Mathare Mental.
Mm.
Tunaenda Mathare Mental guys. So if you will support us manze, tuende pia tu ni prison ya? Ni prison. Ya, tunaenda kwa Mathare. Hapo Mathare kuna prison ya wendazimu.
Yeah. Ya yani wale wako mentally challenged.
Ya wendawazimu. Yeah, so nimerudi TV na Steve akinistua na nini ya kwenda Mathare Mental manze. Guys, tunaenda hapo kurudisha mkono. Unajua wanasemanga ile mkono unatoa ndio unabarikiwa manze. So if you have something there, unaweza ona Steve ama bado unaweza niona, at least tuweze kusupport wale wase. Ukituma hata 200, 300 itafikisha mahali at least. Mwenyezi Mungu atakubariki. Juangi pale baraka yako inatoka. Ya, na pia bado kama uko Kenya na unahitaji kwenda na sisi, hiyo si ya Mathare Mental iko pale hivyo, iko located pale Mathare, Muthaiga. Muthaiga, karibu na Muthaiga Square, si ndio? Around Muthaiga Square hapo ndo kuna Mathare Mental. Unaweza kutana na sisi ni date 30th, date 30th unatupigia tu, tunakwambia matime ya tunafika huko, then tuna meet huko.
30th.
So guys, as you can see here, najua watu wengi mnajiuliza afande anafanya nini hapa na ni msaliti.
Utajua tu.
Guys, don't worry, mambo imechemka. So guys, tuko hapa na afande na tumemkamata, tumempata na hatia. Acha nikuwe serious guys, behind everything wanasemanga kuna kuwa na watu wengine nyuma, na when you see this afande here, ametusaidia sana. Ametusaidia sana mpaka tukapenya ndani. Yani kila mahali Mama Malinda anaenda, afande anajua na anatuelekeza. Kila mahali Mama Malinda anaweza kuwa, afande anajua na anatupatia every route. Kila mahali, yani everywhere. Everywhere mahali ambapo tulitaka kujua mahali penye huyu mama anaweza kuwa ama mahali penye anaweza kuwa anafanya biashara. Is the one alikuwa anatuconnect, kwa sababu sisi ndo tulimruhusu, tukamwambia kwamba haezi kuingia ndani yao. Unajua ukiwa DCI, hata ukienda mahali useme manze mimi ni DCI lakini nawafanyia kazi. Unaona? Nataka kuwafanyia kazi pande yenu, mimi napenda pesa. Hawa watu hawana akili. Yani kwanza wewe mwenyewe ndio utaeleza kila kitu. Utaeleza kila kitu. Acha mimi nieleze tu juu juu. So tuliobonga na Fande tukamuuliza tunaweza fanya ji kazi. Akasema ya kwamba akiwa ndani yao tunaweza fanya kazi mzuri. So hatukuelewa akiwa ndani yao alikuwa anamaanisha nini. Unaona? But tuliona wenyewe akiwa ndani yao tunaweza fanya kitu. Mwenyewe ataeleza ndani yao anamaanisha nini. Unajua maybe hizo ni lugha zenyu, si ndio?
So guys, tumeng'ang'ana sana. Afande ametusaidia sana. So if ulikuwa hapo nje na unamchukia zaidi, hebu ongeza kifuraha. Alafu kama hati emoji yako ilikuwa imepasuka katikati, ishone bana. Shonesha, this man is a great man. Manze ametusaidia sana. Ametusaidia sana, ametuokolea sana. Mama Shifuna ndo alikuwa amebaki, but sasa shida ni imetokea hapa na pale. Ikabidi tu amerudi side yetu juu huko pia kuna venye alikuwa ameshikana, yani kuna venye kulikuwa kumeshikana huko, yani anachunguza anapata anachunguzwa, akichunguza anapata anachunguzwa na huyo Mama Shifuna. So ikabidi amerudi pande yetu. Ni pande yetu ametusaidia sana, na alikuwa akiwa na sisi behind the camera, akiwa behind the camera kwetu. Pa masaa ingine anaenda huko kutuchunguzia, anatuletea hadi ripoti, yani kidogo tu tumkana wote, but ni venye alienda Taki. Na hata huko Taki mali alienda. Guys, imagine tunaweza fika Taki. Nani anataka tufike Taki? Unajua tunaweza mfuata huko Taki?
Hiyo ni kitu rahisi sana.
Eh? Kitu rahisi sana, si ni kuburuka tu.
Mm.
Kuchukua tu ndege na kupaa nayo. So vile ameenda hivyo pia sisi tunaweza enda tukijiamini, tunajua hakunanga kitu haiwezekani. So mimi ningependa kwanza Leon. Guys, kuna Leon ako hapa hivi. If guys manze mko hapo nje na mnajua story ya Leon. Leon wazazi wake wametekwa nyara na bado na huyu mama, na bado ndo tunajaribu kuangalia vile tutawatafuta tuwapate, na tuko sure tutawapata. Leon tumemuokoa. Kwa wale wenye walikuwa wanasema Leon anyoe, Leon, hiyo swali mimi ndakuachia juu mafans wengi wamelia sana unyoe. So ndakuachia tu mwenyewe ujibu. Kwanza jibu kabla afande aongee. Hiyo mambo na kunyoa, anasema unyoe nywele. Unaona? Unyoe nywele kwa sababu unajua unakumbuka last time tukiwa na Hawa tulikuwa kwanga. So anasema hii nywele ni kama inashukiwa sana. Hebu talk to my fans pale nje. Fans wanakupenda by the way. Watu walisema tu tukuokoe.
Habari yenyu ma fans, mko poa? Mi ndio Leon manzee. Nashukuru tu sana kwa prayers zenyu mmefanya nikaokolewa. Sasa nasikia niko poa, at least hata naweza kaa karibu na watu tuongee. Nawashukuru tu sana manzee. Alafu story ya kunyoa, kuna ile church ni huenda tu hapo Legio Maria, si nyinyi mnajua tu hapo. Sasa hapo in fact niko serious, hapo ndo ni huenda church. So mafans, thank you.
Muulize kama anajua Legio Maria.
Kama mnajua Legio Maria manze, kwanza nataka mpray bana. In fact you must pray. Yeah.
Amen.
Amen. I am very serious about this. Yeah, thank you Dangulo, ongea na mafans. Mambo itakuwa tu poa manze.
Ambia tu mafans asante kwa kuwa wamekuombea.
Thanks a lot for your prayers, mzidi kuniombea, mzidi mambo ikuwe fiti, mtuombee pia. Nimeona videos zingine Dangulo kichwa, lakini ni sawa tu, ni sawa tu.
Hizo nimekuambia pole. Hizo nimekuambia pole.
Mm.
Si mimi, ni mimi kweli? Ah, si mimi.
Mm.
Umeona venye ulikuwa unapeleka Dangulo na maji bwana.
Ai.
Unataka kuninyonga na maji.
Unapeleka mtu bana, unataka kumaliza mtu.
Maji ya ocean.
Mi sasa hadi mkiniambia story kaa hiyo hata nashangaa. Yaani na
Sasa ni the same way kwa Dangulo.
Mm. Mm.
Hata hakuwa anajua kitu anafanya.
ni sawa tu.
Okay. So guys, ndio Leon amewabongesha. Guys manze, supportini Leon manze pia, hata kama kuna mtu ako na job hapo nje. Ah, si wangu hapa wana kazi. Hii kazi yangu ya kuokoa wasee. Manze pia unapatanga sometimes wananiangalia. Unapata nimewaambia endeni mtafute mjengo huko nje kidogo. Kama bado tunajitumatuma. So if you have a job na uko around Nairobi, mi please naweza waambia, isipokuwa huyu ni wa serikali, huyu mweke kando. Huyu ni wa government.
Wana lip.
These three people.
Mm.
Na wengine wako huko wana dada.
Plus Steve.
Plus Steve.
Mm.
Manze kazi manze, if you have a job just DM me uniambie one of those boys mwenye kama kuna kazi fulani nimuulize kama anaweza kufanya kazi fulani. Kuna ma professional hapa hivi. Hapa hivi kuna ma professional. I know naongea na ma CEO hapo nje, naongea na ma landlord hapo nje. Najua naongea na ma anaitwa matajiri hapa, ma manager nini.
Manager.
Manze kazi yoyote tu bora tu inaingiza do. Mwisho wa mwezi anaweza kuwa anachuna mahali kidogo anapeana kwa rent. Unajua ukiishi mtaa Nairobi, au naishi Nairobi, ukiishi Nairobi manze, You need to hustle ndio ulipe rent, you need to do more things ndio upate hiyo ganji. So ganji ni do, ganji ni pesa. So manze tu nini kwanza Leon hapa hivi, then Charles, amwambia anaitwa Charles kweli? Anaitwa Charles, huyu anaitwa Sultan.
Sultan.
So if you need a job niambie tu Charles ako. Ako uko mahali fulani Isili ama Gikomba, Isili Gikomba ama wapi Kayole hivyo nini na connect mbio mbio. Any job any Karen
Mbona sema tugeto basi, sema Karen bwana.
Hata Qatar.
hata Qatar uko na passport yako silichomeka ya huyu jamaa
By the way, si uambie hakuna passport.
Kuna kama ulirenew.
ilichomeka. Ilichomeka.
Lakini unaweza renew.
Shika. So guys, let us welcome our founder waeleze kila kitu. Sisi wengine tunaweza tulia tu sasa tuweze kusikiza. This is the man mwenye amefanya mission yetu imekuwa successful guys. Imekuwa mission imekuwa accomplished. So manze, if you have a job pale nje ya kuchunguza mtu, we have the best DCI hapa hivi. Kuna best DCI. Alafu guys, nimesahau umesahau kuambia pasi. Hawa pasi amesema anakuja.
Eh? Basi amebaki huko nyuma.
Pastor. Guys, pia nakuwa na pastor nyuma ya tent. Unajua guys, hatuwezi kuanga tunaweka kila kitu mbele ya kamera. Ukiweka kila kitu mbele ya kamera, maadui wako watakusoma. So sisi tunakuanga na pastor mbele ya tent.
Na Manucho
Manucho anakam.
ama ako huko kwa mzae wake? Ndio alikuwa ameniambia mzae wake ni mgonjwa.
Anakuja, amesema anakuja. Anakuja.
Anakuja tu.
So continue.
Yes. Thank you. Okay guys, najua wengi wameniona hapa wamekunja sura, wengine wana Imagine.
Wasikunje, msikunje.
Eh? Okay, tunasemanga kikulacho kinguoni mwako. Unajua sasa ukitaka kuchunguza mtu lazima uingie kwake. Eh? Sasa tukachatiliana na kina Dangulo, nikaambia mimi wacha niingie kwa system yao. Hmm? Ukitaka kuharibu system ya mtu lazima upande virus kwake. So nilijipanda kwao, nikaingia. Everything yenye walikuwa wanafanya mimi nilikuwa najua. Napatiana leakage. Ndio maana hii mission ikaenda hivyo. So niliona sana watu wengi sana wanasema mimi ni msaliti. Ndio, unajua ukitaka kujua mtu
Ni ukweli wewe ni msaliti.
wapi? Eh?
Si wewe ni msaliti.
Sasa unaona sasa nilifanya at least ni gain trust ya wale. Eh? Bila trust singe succeed. Na kwanza ningekatwa nini?
Ni kweli wewe ni msaliti.
Ningekatwa kichwa.
Hebu weka hiyo.
Ngoja kwanza. Ningekatwa kichwa muanze kusema ati oh afande ameuliwa, oh nini nini. Eh? So guys, mimi niling'ang'ana nikaingia nika gain trust ya Mama Malindi. Ikanini. So nikafaulu. So hii ni step yenye alikuwa anachukua, sisi wote tulikuwa tunapanga tukiwa kwa meza.
Amen.
Eh? Wakipanga mimi na update huku.
Amen.
Ndio maana uliona ilienda hivyo venye ilienda mpaka tuka succeed. Eh? Ule mama si ati ni alikuwa mtu rahisi ati unaanza enda tu kwake ufanyie kazi, no. Mi kwanza before nisema ati mi nimekuwa msaliti, nilifanyiwa investigation na yeye.
Alafu
Eh?
na what about kwa kina Beka?
Imagine sasa, unajua pale unafanya kitu wanakuja wanakuchunguza, unaona? Sasa for the security purposes na ile maisha yako ukiona iko hatarini bwana, unajitoa. Eh?
Kweli.
So nilifanya hiyo kazi, niliona kwa Mama Sifuna naenda naye nafanyia kazi, lakini unajua Mama Sifuna ni mtu mwenye si mtu wa kutrust mtu haraka. Nilikuwa namfanyia kazi, nikimaliza kazi anatuma watu wanichunguze. Unaona?
So ikabidi umeachana naye.
Nikapita tu kwanza nikakanyaka nje. Unaona? So si ati nilikanyaka nje ati nini anajua. Kuna venye unajua sasa unacheza.
Lakini sasa naye atajua.
Wacha akijua si already nimekanyaka nje. Eh? So guys, mimi niliingia kwao. Nilisema lazima nikuwe ndani yao. Unaona, lazima nikuwe ndani. Everything yenye inaendelea nikuwe hapo ndani. Eh?
Chumi niliona kweli tukichunguza mi nikiwa nje na Dangulo, hawa wenzetu walikuwa wamejulikana, tukituma mtu wao, mtu wetu mmoja atajulikana na ataenda kumalizwa.
Kuna kitu atajulikana. Kweli.
So nikasema siku moja nitafanya nini? Nitachifanya mimi nimewasaliti niende kwa Mama Malindi. Hizi steps zote unaona mimi nilikuwa chini ya maji. Nafanya huko lakini information yote wanafikiwa. Chu Mama Malindi information zake anapanganga kama anataka kufanya kitu in a week time anapanganga yeye. Anajua next week nitaenda mahali fulani. So niambie, ukichunguza huyo mtu kama huyo ukiwa nje utafaulu? Lazima ukue ndani. Nikamkula tu hapo akiwa ndani. Sasa wana discuss, mimi napeana. Wana discuss, mimi napeana. Na tena sometimes naona nikiwa pale napeana ideas yenye watasaidia Dangulo na akina Steve.
Anawambia hadi pale wanafaa waende, alafu hao pale wanafaa waende ndio sasa unakuja unatuambia.
Imagine. Already sasa unajua mimi nilikuwa nawaambia mahali mnapanga sio safe. Mwende mahali fulani. Unapata nimewaambia wakina Dangulo, we muende muweke kamera.
Endeni mweke.
Wakifanya biashara zao wanatania wamefichwa. Na ndio maana mlikuwa mnaona hidden cameras mingi ilikuwa inafanya kazi.
Ay, kwanza huko umetusaidia sana.
So guys,
Juko sana tumeona tumetumia hidden camera sana.
najua hidden camera hakuna mwenye ata nini suspect ya kwamba kuna mtu ameangalia.
Aya, atagundua. Kweli.
So guys, ukiona kama ulikuwa umenichukia ni mission.
Anza kukupenda.
Alafu kuna nini fulani ile yenye ulipelekeanga Mama Shifuna bunduki, but ulikuja ukatuambia, ulituambia bunduki ni ilikuwa fake.
Unajua punduki, acha nikwambie.
Fake.
Hata nikikuletea punduki ambaye iko real, najua venye nitafanya, utaona iko loaded, lakini ukifanya ishoot haiwezi. Kuna venye unachama. Sasa nilimpatia nike interest yake. Uliona tena nilileta, mbona nilifanya hivi?
Oh.
Aliniambia niende nilete kichwa ya mtoto. Kichwa ya mtoto nikamletea mtoto. Mliona? Nikamletea mtoto instead ya kichwa.
Hukuleta kichwa, uleta mtoto.
Na kwa ile mission wakina Raf nilikuwa nimewaambia kuna biashara itafanyika mahali fulani.
Huyo mtoto mwenyewe.
So wakati wakina Raf wamekuja, chumi nilikuwa nimemwambia nitafanya hivi na hivi na hivi. Sasa wakakuja, mimi nikamwachilia mto. At least wasione ya kwamba mimi niko na wakina Raf. Unajua lazima mtu kama huyu hao bwana, unajua hata wakikuua hawana ile nini.
Kweli.
Lazima wakikumaliza wana nini.
Kweli.
So ikabidi nicheze safe. Hapo najua wakati mliniona na mtoto kwanza wengine wakanichukia.
Kwanza watu walisikia vibaya sana. Watu walisikia vibaya sana. Nani huyo? Oh. Watu walisikia vibaya sana.
So guys walisikia vibaya. Najua mlisikia vibaya sana.
But guys,
Na watu wanauliza, kuna watu wanauliza hapa, mbona Beka mlipiga Beka na Brian?
Sasa unajua kwa hii kazi yetu, there is an information yenye tulikuwa nayo. Peka na Prayo walipatiwa officer. Huyo officer akaenda akauliwa. So instead ya kina Prayo kuupdate park, kureport park, wakajificha, unaona? Wakati nimeenda na mwenzangu, unajua ni mimi nilienda nikiwa na roho mzuri ya kuwasaidia, unaona?
but mwenzako ndo
Sasa kumbe ule mwingine, uliona ule mwenye nilimwambia sasa ni nini umefanya, akafaint, akaanguka. Ule kumbe alikuwa anafanya kazi na magaidi.
na magaidi.
So ukiwa na mtu kama huyo huwezi faulu, unaona? Wewe unapanga vitu zingine, yeye anapeana. So ule criminal atakuwa step ahead of you, unaona? So akina Prayo wangereport back ya kwamba ule ofisa alikufa, aliuliwa. Tena mliona tulipata bunduki yake kwao, unaona? Hata wangenipigia kwamba mimi nikuje, unaona?
Tena ni makosa.
Mimi nilikuwa nimemwambia kama mlijua chenye ili happen, mngeniambia mapema. Nijue venye nitafanya nini, nitawasaidia, unaona?
So tukaenda kwa nyumba yao tukapata bunduki, tukapata kila kitu. Unaona? So ikawa sasa hiyo ndio ilifanya sasa nikaona hawa wataharibu mane.
Kaamua wasalamie kidogo.
Sasa si lazima usalamie mtu at least unapika nini, una jumpstart akili arudi normal. So guys, hiyo ni hali ya kazi.
Sawa, waombe msamaha, maybe alikuwa muono umewakosea nini nini. In one or another, mahali umewakwaza.
Lakini mimi naelewa, unajua kazi si ati utafanya kazi watu wote wakufurahie. Kuna wale wataona umefanya kazi wako nini.
Simu.
So guys, sasa mmejua ukweli ya maneno. Vitu zingine ukitaka usucceed, si ati unaongea. No. Unakuamilia kwanza. Unakanyagia chini. Maadui wasijue every step. There is a say nasemanga usiamini every, no, don't trust everyone. Hata mwenyewe usijitrust, ati umejitrust utapotea. So guys, mission kama hizi zenye tunafanya si rahisi. So lazima tucheze chini ya maji zingine. Tukianza kuweka kila kitu hewani, itabidi sasa tungefail. Mliona venye Dangulo alifanya? Alifanyiwa. So hawa watu wako na, unajua sasa wanajikinga na some spiritual powers. So usipokuwa umejua, we uingie tu hivi, utakufa tu. So guys, kazi ilikuwa imeenda hivyo.
Unasema ilikuwa noma.
Mi nimeona mingi. Wacha hii yenu mnakuja tu.
Kwanza hii mwili yako ilitusumbua sana.
Wacha hii yenu hii mnaona tu hivi.
Utakunywa anointing oil.
Sasa unaona?
Silete nionje. Hata
Anointing.
Sasa unaona guys? Tena
Wewe hii ni ile waini ya kanisa ba.
so tena guys,
Kuna tutakuwa church.
Lazima ni
Tunashukuru tena kuna watu ambao walikuwa wanatuombea. Maombi yenu ilifanya kazi. Kuna pastor alikuwa amesimama na sisi. Nyinyi tena mlisimama na maombi.
yeah.
Bila maombi yenu nawaambia hii mission hatunge succeed.
But the guys, let us tell you, unajua in everything sisi hatujai amini binadamu,
Nashukuru.
Imagine.
tunaamini Mwenyezi Mungu. God, Mungu anaweza tenda chochote chenye unataka ukimuomba. Unaona? Don't ever trust kwa binadamu mwenzako, trust Mungu.
Hata Biblia inasema mwenye anategemea binadamu amelaaniwa. Unaona?
Trust Mungu.
Juu mimi
Binadamu mwenye ako na nyama kama mimi guys.
nikitegemea kama wewe saa hii, kesho yake utakuwa umeniruka. Unaona? Ile mambo umeniambia ikifika 2 hours, 1 minute umechange. So trust yenu kwa Mungu na maombi yenyewe mlisimamisha juu yetu, tulishukuru, na tena muendelee kutuombea juu mission ni mingi. Na tunaendelea tena ku nini?
Mission wazazi wao hatujapata.
Hatujapata, unaona?
So guys manze, mimi kuna mambo mengi nimeambiwa yamefanyika kama si yuko, but guys, me what I can tell you ni just trust in God. Then guys, pali mission yetu ya kusema kuweka huyu kama msaliti ilianzia ile wakati na ambao tulipanga ile mambo na alikuwa anaenda kukutana na mzee town.
Kumbe alikuwa na mission.
Yes.
Hapo ndio mission ilianzia. So ilibidi si tujifanye tumemfuatilia ndio hao tunajua watu hawa sasa wanatuwatch. Wakiwatch wajue yenyewe jamani msaliti. So hapo ndo kazi yake ilianzia, na tunashukuru sana manze, kazi imekuwa successful hata kama hatujamshika ama kama jamii tumeokoa those kids. Hao kitu mzuri ni hao watoto tumeokoa manze. Manze tunashukuru God sana kwa kutupatia hiyo kibali cha kuokoa watoto kama hao. Watu ni wengi sana. Na pia tunashukuru sana Afande kwa kusaidia. Bro, tunashukuru God kwa kurudisha file. Manze mimi nashukuru Mungu kwa, ama tuseme Mungu alikuwa na sababu ya mimi kwa hivyo wazimu. Lakini hiyo chizi yangu juu mimi unajua hata naangalia afu naanza kucheka. Lakini iko tu sawa guys, iko tu fine.
Hata wacha niliwaambia hawa watu si watu rahisi. Unaona mwingine hata ukiwa wazimu ametumia mwili yako.
Imagine.
Unasema nini?
So guys manze, let us tumalizie hapa guys, don't forget to subscribe. Then guys, sina simu. My phone Ilienda. So mtu hapa ajitolea nibaie simu. Simu yangu ndo bado ilikuwa na shoot, sasa na shoot na ya Steve hapo hivyo. So manze sina simu. I don't have a phone. Please do something guys. I don't have a phone. Do something. Manze ni ama ni nasome namba itakuwa hapo kwa screen. Nifanyeni kitu. Sina simu na hiyo simu ndo zinakuanga zikishoot, ama kama unaweza buy camera. Tusitu hata na kamera. Manze kazi tumefanya ni ngumu. Tusitu hata na kikamera kimoja. Ama aje? Kamera ni around kamera mzuri ni around 80,000.
Tutashukuru.
80 or 90, 80 to 100 kamera mzuri. So guys, nashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Big up manze, subscribe kwa Steve 001, subscribe kwa Emma, CEO Emma, na subscribe kwa Dangulo Official, pia subscribe kwa Dangulo Update. Then hawa wase wangu pia manze, tutajaribu hata DCI hapa tumfungulie channel at least pia akiwa anafanya kazi yake pia akiwekanga huko ama aje. So big up.
Poa.